Na wasalimu ndugu na dada katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunayo neema kukutana siku ya leo, si kulingana na kile tulichozoea, si kulingana na nguvu za mwanadamu samani, bali ni kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawakaribisha ndugu na dada, tukaribie kwa pamoja ili tuweze kuona lile ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yetu. Lakini kabla yote, naomba tuingie katika uwepo wa Bwana kwa njia ya maombi ili tuweze kuona kile ambacho Mungu amekipanga kwa ajili yetu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante Baba kutujalia na siku nyingine. Jina lako libarikiwe sana. Baba, tunakuja mbele zako kama jinsi tulivyo. Tunaomba Roho wako ashuke mahali hapa, aweze kutoa lile lililo lako. Ya kwangu yabaki, maana hayana msaada kwa watu. Baba, saidia wale watakao kwenda kusikia, samea maovu yao, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Somo letu la leo tunazungumzia kuhusu siri za mafanikio ya Ayubu. Kuna msemo ambao unasema nyuma yake ni mke wake. Na ukiona mwanamke anapendeza ujue kuna siri nyuma yake, ambaye siri nyuma yake ni nani? Ni mume wake. Mungu awabariki. Sasa leo tunazungumzia siri za mafanikio ya Ayubu. Maisha ya Ayubu yalianza na mafanikio na kumaliza na ushindi mkubwa sana. Najua Mkristo yoyote wa kweli anajua jinsi Ayubu alivyoishi katika maisha yake ya Ukristo. Sasa basi, kuna vipengele mojawapo ambavyo tutakwenda kuviona vitaturahisishia kwa nini Ayubu alikuwa mshindi na kwa nini Ayubu alipata mateso. Mungu awabariki sana. Jambo la kwanza kabisa tunaona utakaso. Utakaso ni hali ya kuachana na maovu na kuiendea kweli, kukubali sauti ya Bwana, kukimbia uovu na kuuendea wema. Unajitakasa, hutaki kujichafua kwa sababu unaamini kwamba, au kwa sababu kweli ni kwamba ukijichafua huwezi kumpendezea Mungu. Kwa hiyo Ayubu aliishi akijua kwamba kuna vitu ambavyo Mungu hapendi, kuna vitu Mungu ambavyo hapendezwi navyo. Kwa hiyo Ayubu alikaa mbali na vitu hivyo, ikiwemo kuacha kukusanyika, kuacha kuwa mkarimu kwa watu, kuacha kuwa na upendo. Hivyo ni vitu vinamfanya mtu awe mbali na Mungu. Kuwa na roho mbaya, kuwa mchawi, kuwa mlevi, mtukanaji, msengenyaji. Hayo yote ni mambo ambayo yangemfanya Ayubu akae mbali na Mungu na asiwe mtakatifu. Lakini katika maisha ya utakaso aliyatafuta kwa mbinu zote. Na Mungu kama Mungu alivyo, Mungu anawataka watu wanaojituma, si kwa sababu ya kujituma kwetu. Ndiyo maana tunahesabiwa haki mbele za Mungu, lakini tunahesabiwa haki kwa sababu Mungu alituona kabla ya misingi ya dunia. Haleluya! Mungu alituona kabla ya misingi ya ulimwengu. Ayubu alikuwa mwema tena mnyoofu machoni pa Bwana. Alimwogopa Mungu na kuchukia mabaya. Haleluya! Ayubu alikuwa akiwaita binti zake na kuwatakasa.
Kujitakasa ni hali ya kiroho ambayo inakusanya wingi, kwa kuwa Mungu hawakuzuru watenda dhambi, hakuwadhuru watenda dhambi, bali ukimheshimu anafanya mapenzi yake. Naomba nirudie. Kujitakasa ni hali ya kiroho ambayo inakusanya wingi, yani inakusanya mambo mengi, kwa kuwa Mungu huwazuru watenda dhambi, bali ukimheshimu anafanya mapenzi yake. Hapa tunataka tuongelee jinsi Ayubu alivyompendeza Mungu akaishi katika hali ya utakaso. Naomba tusome neno la Mungu. Naomba tusome neno la Mungu. Naomba tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu. Neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 5, au tunaweza kusoma wa kwanza na 5. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Tukisoma 5, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketeza kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Mungu awabariki sana. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ndugu yangu mpendwa, Ayubu alifikia hatua ya kutakasa yeye pamoja na familia yake, akihisi kwamba hata mioyoni mwa wale mabinti zake na wana wake wangekuwa wamemkufuru Mungu kimoyomoyo bila kujua. Kwa hiyo kwa kulingana, yeye aliishi mbele za Mungu akiwa mnyenyekevu, akiwa mtu mnyofu sana. Aliwatolea sadaka mbele za Mungu kwa ajili ya kutafuta utakaso mbele za Mungu. Maana utakaso ni namna ya kujisafisha, kutafuta mambo yaliyo safi katika mambo ya kiungu, kuachana na uchafu na kuenenda katika hali ya usafi, katika hali ya kiroho. Huo ndio utakaso. Kwa hiyo Ayubu alijitakasa, aliondokana na ubaya na kuendea ukweli na kuendea wema. Mungu awabariki sana. Jambo la pili, tunaona upendo. Ayubu alisaidia watu wasiojiweza na kuwaalika mezani kwake yatima pamoja na wajane. Naomba tusome Ayubu 20:29. Ayubu 29. Taona hapa Ayubu 29 29:12 inasema, kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Mungu awabariki sana. Ayubu tukisoma 15:15 nasema, 29:15 nasema, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea. Haleluya. Tusome 16, nalikuwa baba kwa mhitaji, na dahawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Mungu awabariki sana. Ayubu alionyesha, alidhihirisha Upendo mbele za Mungu, upendo mbele za watu ambao alikuwa akiishi nao. Tambua leo tunasema siri za mafanikio ya Ayubu. Jambo la kwanza tumeona Ayubu alijitakasa. Ayubu aliishi maisha ya utakaso. Jambo la pili tunaona upendo. Ayubu alisaidia maskini. Ayubu aliwapa wahitaji. Ayubu alikuwa macho kwa vipofu, alikuwa miguu kwa viwete, alikuwa msaada kwa wahitaji. Hakika Ayubu alionyesha hali ya upendo sana. Tukisoma Ayubu 31, Ayubu 31, Ayubu 31 kwa haraka haraka, 31 mstari wa 20 na 31, 26 inasema, kama nililitazama jua lilipoangaza au mwezi ukiendelea katika kung'aa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tunakwenda kuziona siri za mafanikio ya Ayubu. Jambo la tatu ambalo ni siri tena ya tatu ni kudumu. Ayubu ni mtu ambaye alidumu katika kuamini. Maana jambo linalowafanya watu wengi wamwache Mungu, wanahisi kwamba Mungu anachelewa. Wanahisi Mungu angefanya kwa wakati wao wanapomhitaji Mungu. Kumbe Mungu ana wakati wake mzuri ambao amekuandalia na ambao unafaa kwako. Haleluya. Mungu huchagua nyakati za kuja ili uweze kumuona tena. Mungu huja kwa nyakati zake alizozipanga yeye, si kulingana na mapenzi ya mwanadamu, si kulingana na kile sisi tunachokitaka, lakini Mungu anapanga kulingana na mapenzi yake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pamoja na shida na matatizo yaliyomkuta Ayubu, alidumu katika hofu ya Mungu muweza wa yote na kulibariki jina lake. Haleluya. Pamoja na mkewe hakuelewa kiwango cha imani ya mumewe, akijaribu kumshawishi ili Ayubu amkufuru Mungu, lakini Ayubu alidumu katika uaminifu na Mungu Bwana. Haleluya. Ayubu alishawishika sana, walimshawishi sana watu, lakini hakuweza kushawishika kwa sababu alikuwa na hali ya kudumu. Ikiwa ni maombi, alidumu katika maombi. Ikiwa ni imani, alidumu katika imani. Ikiwa Mungu ameisikia sauti yake, Ayubu akiwa ameisikia sauti ya Mungu, hakuweza kumwachia mwanadamu, hawezi kumwambia lolote kwa sababu anaongea na Mungu, ana uhakika na Mungu. Mungu hajawahi kumwangusha yule anayemwamini. Haleluya. Mungu hajawahi kumtia aibu mtu ambaye anayemtegemea, hata kama itachelewa, lakini kwa nyakati na majira yake Mungu atalitimiza jambo. Bwana akubariki sana. Naomba tusome Ayubu sura ya pili. Tunaenda haraka haraka kwa ajili ya muda. Ayubu sura ya pili. Ayubu sura ya pili mstari wa 9 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mke wa Ayubu hakuelewa kiwango cha imani Ayubu alichokuwa nacho. Halisi Ayubu ana pretend. Alihisi Ayubu ni mtu ambaye anasema maneno. Kumbe Ayubu ni mtu ambaye alikuwa anatamka na anamaanisha, kwa sababu alikuwa na imani ndani yake. Neno la Mungu linasema tutahesabiwa haki kwa imani.
Kwa hiyo imani ni kitu kikubwa sana kwa wale wanaojiita Wakristo. Ukiwa Mkristo bila imani, huwezi kumpendeza Mungu. Unatakiwa kuwa na imani kwa sababu kuna mawimbi hapo mbele. Kuna upepo wa mbisho ambao unakuja, ukikukuta wewe hauna kudumu ndani yako, unaweza ukaangushwa. Unaweza ukatumbukia ndani ya maji kama alivyofanya Petro. Aliitwa na Bwana Yesu, tembea kama ninavyotembea. Akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, uoga ukamwingia, alishindwa kudumu. Haleluya. Dumu katika kile unachokiamini katika Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu awabariki sana. Jambo la nne, tunaona uvumilivu. Kudumu na uvumilivu ni vitu ambavyo vinaingiliana hivi, lakini kuna utofauti. Uvumilivu ni hali ya uangalii shida ulio nayo, uangalii mateso unayopitia, lakini una imani, una tumaini ndani yako samani, la kupata kile unachokitaka, la kupokea baraka yako. I'm sorry. Una hali ya kuvumilia hata kama unapitia katika shida za namna gani. Ayubu alivumilia. Ayubu alionyesha uvumilivu ndani yake. Ndiyo maana alianza akiwa amefanikiwa, katikati kukawa upepo wa mbisho, lakini mwishoni akawa mshindi mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo hivyo ndivyo hata maisha yetu yalivyo. Tunapozaliwa, kuna ambao walizaliwa katika shida, lakini shida haitokuwepo milele. Kuna waliozaliwa katika raha, lakini hapa katikati maisha yakacheza. Lakini kwa sababu walidumu katika kuomba, walidumu katika imani, furaha yao imerejea tena. Furaha yao imepatikana tena. Kwa sababu Mungu aliyeruhusu furaha ipotee ni Mungu mzima anayeishi. Kwa hiyo kwa sababu ni Mungu wa haki, anaona kila jambo unalopitia na atafanya wepesi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema uvumilivu. Naomba tusome Ayubu 19. 19 mstari wa 25, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Haleluya. Hizi ni kauli za uvumilivu. Una maumivu mengi moyoni mwako, umetendwa na mpenzi wako, umekataliwa, umeachwa na mumewe, biashara yako imekwama, hujui pa kwenda. Kimbilio lako ni wapi? Kwa Bwana Mungu. Kimbilio lako ni wapi? Kwa Bwana, kwa sababu anasema tuwe wavumilivu katika yote tunayopitia. Sorry. Yeye aliyeruhusu hayo kutokea ataruhusu pia baraka yako kurejea ama furaha yako kurejea tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome Isaya. Tunaenda haraka haraka na maandiko haya. Tusome Isaya. Tusome Isaya. Isaya 44. Isaya 44. Isaya 44 mstari wa 6 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Haleluya. Kuna maneno katika Biblia, neno la Mungu, Huwa yananifurahisha sana na yananipa faraja kuona kwamba kuna maneno ukiyasoma unakuwa na ujasiri ndani yako. Kuna maneno ukiyasoma unakuwa na utukufu ndani yako, utukufu wa kiungu. Haleluya. Unasikia kitu kinacheza ndani ya moyo wako, kwa sababu neno la Mungu linasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Neno linaua, lakini neno likiwa limefunuliwa, lililofunuliwa ina maana lina roho wa Mungu. Mungu ametamani yale maneno ambayo amezungumza na taifa lake yafike na yaweze kufanya kazi. Kwa hiyo neno kama neno haliwezi kukusaidia wewe kwa kulisoma kama kitabu chochote, lakini neno lililofunuliwa ndilo tunalofundisha leo. Haleluya. Neno linalofunuliwa ndilo lenye nguvu. Haleluya. Neno lililo na pumzi ya Mungu ndilo neno ambalo linaweza kukuponya. Mungu akubariki sana. Jambo la tano ama siri ya tano, tunaona uamuzi. Uamuzi, watu wengi katika maisha kwenye swala la uamuzi linakuwa ngumu sana. Unajua, unaweza ukasema nataka nijenge nyumba, lakini usipofanya uamuzi haya yatabakia maneno tu. Na hata kila mwaka unaweza ukawa unayarudia rudia kwamba nitajenga nyumba. Lakini ukifanya maamuzi, ulipanga miradi yako mwaka jana, kufika mwakani umefanya uamuzi, kwa kweli mafanikio yako hayako mbali. Kwa sababu mtu anayesema maneno alafu anashindwa kutoa maamuzi, huyu mtu anakuwa haeleweki, kwa sababu watu wanaona hana msimamo, kwa sababu hana maamuzi. Japokuwa maneno ya marafiki zake kumshauri ambayo yangemfanya kubali kitu ambacho hakufanya. Haleluya. Ayubu hakushawishika hata siku ya mwisho. Alidhihirisha kutokuwa na hatia katika Bwana. Haleluya. Naomba tusome Ayubu. Tusome Ayubu, muda unakwenda. Tusome Ayubu 27. Ayubu 27. Ayubu 27 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, hasha nisiwahesabie ninyi kuwa na haki, hata nitakapokufa sitajiondolea uelekevu wangu. Naomba tusome Ayubu 30 na ngapi? 32. Ayubu 32. Ayubu 32. Ayubu 32 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, tena hasira zake ndipo zikawa hasira za huyo Elihu mwana wa Barakeli, mbuzi katika jamaa ya Ramu, juu ya Ayubu, kwa sababu alikuwa amejipa haki mwenyewe zaidi ya Mungu. Haleluya. Tuendelee, tusome Ayubu. Ayubu 28, 28, Ayubu 28, Ayubu 28, 28. Tusome 28, 28. Neno la Mungu linasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ayubu alifanya uamuzi. Uamuzi aliyoufanya ni kukataa kwanza ushawishi wa marafiki zake. Alikataa ushawishi wa namna yoyote ambao ungemfanya yeye awe kinyume na mapenzi ya Mungu. Ayubu ni mfano wa kuigwa leo.
Ayubu ni mtu ambaye hawezi kusahaulika katika maisha ya Kikristo. Ni mpendwa ambaye anaweza akachochea watu wengi kuwa na kilindi katika kumtumikia Mungu. Kuna watu wanamtumikia Mungu katika hali ya kawaida tu, lakini wasijue wanachokifanya. Mungu anahesabu na Mungu anaona. Mungu anataka watu kama Ayubu wenye uamuzi. Nitaenda kanisani. Umelala kuamka saa 5, umechelewa. Nitaenda wiki lijalo. Wiki lijalo likifika, unaposema kila siku wiki lijalo, unaanza sababu kwamba nimechoka. Huna uamuzi. Kwa sababu ukifanya maamuzi, ukisema leo, leo na iwe leo, lazima niende kanisani. Hayo ni maamuzi. Na utakwenda kanisani. Na watu watakuona. Na Mungu atakushuhudia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la mwisho, unyenyekevu. Unyenyekevu, twende haraka haraka kwa kumalizia. Ayubu alijinyenyekeza sana mbele za Mungu. Alikuwa mtiifu mbele za neno. Alikuwa ni mtu msikivu sana. Alikuwa ni mtu mpole sana. Alijinyenyekeza wapi? Sio mbele za wanadamu. Alijinyenyekeza mbele za Mungu. Ayubu 4:6 inasema, je, dini yako sio mataraja yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Haleluya. Ayubu alidumu katika maisha ya kujinyenyekeza. Hakujipatia utukufu usiokuwa wa kwake. Aliishi katika hali ya chini sana, na Mungu alipendezwa na tabia yake. Mungu alipendezwa na maisha yake. Jambo la mwisho ni maisha ya maombi. Ndugu yangu mpendwa, una siku sijui ya 10, una mwezi, miezi mitatu hujawahi kuomba, hujawahi kufunga chakula, hujawahi kuamini katika maombi, lakini unasema wewe ni Mkristo. Ayubu aliishi katika maisha ya maombi, alidumu katika maombi, aliamini iko nguvu katika maombi. Lakini wewe leo unalala bila kuomba. Wewe leo unashindwa kumshukuru Mungu. Ndugu yangu mpendwa, na kusihi badilika, na kuonya badilika. Iga maisha ya Ayubu ili uweze kufanikiwa pia. Hizi ni siri nilizokwenda kuzitaja hapa ambazo zilimfanya Ayubu aweze kufanikiwa. Aliyeanza katika maisha ya utajiri akayumba hapa katikati, lakini mwisho alikuwa mshindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kumalizia, naomba tusome Ayubu 27. Naona muda unatuacha. Ayubu 27 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Haleluya. Mungu, watu wote wanaweza wakakuacha, watu wote wanaweza wakakutenga, dunia nzima inaweza ikakuona ufai, lakini yupo Mungu anayekuona wewe ni wa heshima. Barikiwa na neno hili, share kwa watu wengine na utabarikiwa na Bwana. Asanteni sana.